Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kuhusiana na dirisha kubwa la usajili hususan ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa wapo katika maboresho ya kikosi chao. Ikumbukwe mpaka sasa tunavyoongea, ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi tayari Simba imewatambulisha nyota wa kimataifa kama mchezaji Fabrice Ngoma aliyetokea katika nchi ya DR Congo. Simba wameweza kumtambulisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Wilson Essomba Onana kutokea Kameruni, na Simba Sports Club wamemtambulisha Kramo Aubin, na Simba wamemtambulisha Che Malone Fondoh, beki katili kutokea katika nchi ya Kameruni. Na Simba kwa upande wa mchezaji wa kizao ambao ameweza kumtambulisha ni David Kameta Duchu, ameweza kurejeshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na Simba kwa sasa ifahamike bado hawajamaliza usajili. Simba wamedhamiria kufanya makubwa katika dirisha kubwa hili la usajili. Na habari kufikie ni kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone, wenyewe hupenda kumuita Konde Boy, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Simba imeukamilisha usajili wa Luis Jose Miquissone kutokea katika klabu ya soka ya Al Ahly ya pale nchini Misri, kwa sababu mchezaji huyu aliweza kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Al Ahly, na Simba waliweza kutuma ofa nzuri kwa mchezaji Luis Jose Miquissone kwa upande wa Miquissone kupitia mawakili wake na mawakala wake. Basi kwa upande mwingine wakaweza kuikubali ofa hiyo na mchezaji huyu amekubali kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kumbukwe Miquissone ni mchezaji ambaye anatokea katika nchi ya Msumbiji, na kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona anacheza eneo la winga wa kulia, winga wa kushoto, sometimes hata katika namba 10 pale Miquissone anacheza. Mchezaji huyu bado kiumri ana uwezo wa kucheza kwa sababu kwa sasa ana umri wa miaka 27 na ana urefu wa futi 5 na inchi 7. Mchezaji huyu tunaona amefanya mambo makubwa akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kampelekea kuuzwa katika klabu kubwa ya Al Ahly. Safari ya Luis Jose Miquissone katika soka lake, basi alianza kucheza soka la kulipwa 2014 ambapo alianza kuichezea klabu ya soka ya UD Songo na alidumu kwa misimu minne, kisha 2018 na 20 akaweza kuuzwa katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale Afrika Kusini. Lakini pale Afrika Kusini alivyonunuliwa, Miquissone akaweza kutolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Chippa United 2018 2019 katika lile dirisha dogo la usajili, ambapo tena akajiunga na Royal Eagles ya pale pale nchini Afrika Kusini 2019. Lakini 2019 2020 Mamelodi Sundowns wakamtoa kwa mkopo katika klabu ya soka ya UD Songo iliyoshiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na Miquissone akiwa na klabu ya soka ya UD Songo aliweza kucheza mechi 28 na kufunga magoli 18, na ndipo Simba walipomuona mchezaji huyu na kuweza kumsajili 2020 2021. Simba ilimsajili mchezaji huyu akitokea klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns, na akiwa Simba Miquissone amefanikiwa kucheza mechi 50 za kimashindano na kufunga magoli 18, na akiwa na wekundu wa Msimbazi aliweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021. Na Miquissone alikuwa mwiba kweli kweli katika safu za ulinzi za wapinzani, kwa hiyo ikampelekea kununuliwa na klabu ya soka ya Al Ahly. Na Al Ahly aliweza kusajiliwa akitokea Simba kwa dau linalokadiriwa ni zaidi ya bilioni 1 fedha za Kitanzania, na akiwa Al Ahly aliweza kusaini mkataba wa kuitumikia Al Ahly miaka 5, lakini mpaka sasa tunavyoongea ni misimu mitatu imeweza kupita kwa mchezaji huyu, ni misimu miwili imeweza kupita kwa mchezaji huyu akiwa na Al Ahly. Lakini mambo yamekuwa si mambo, kwa sababu akiwa Al Ahly msimu wa kwanza 2021 2022 alitumikia Al Ahly mechi 21 na kufunga magoli 5, na mara baada ya hapo msimu huu 2022 23 akatolewa kwa mkopo katika klabu ya soka ya Aba iliyopo pale katika Falme za Kiarabu katika jiji la Dubai, na pale amecheza mechi 4, lakini mambo yakawa si mambo kwa mchezaji huyu na kuweza kuchukizwa na kile ambacho Al Ahly walichoweza kumfanyia, kuweza kumgeuka na kumtoa kwa mkopo, kwa sababu Malengo yake ilikuwa ni kucheza katika klabu ya Al Ahly na si kutolewa kwa mkopo. Habari zikufikia ni kwamba mchezaji huyu akaweza kuwasilisha maombi yake kwa ajili ya kuvunja mkataba na Al Ahly na hatimaye Miquissone ameweza kuvunja mkataba. Na za ndani kabisa ni kwamba wekundu wa Msimbazi wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyu Luis Jose Miquissone akitokea Al Ahly. Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza soka la kulipwa na ana mafanikio makubwa sana, kwa sababu kunako ligi kuu ya nchini Mozambiki alifanikiwa kulibeba kombe 2017 akiwa na klabu ya soka ya UD Songo, na hapa nchini Tanzania 2019, 2020, 2021 alitoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC mara mbili akiwa na wekundu wa Msimbazi, na ameweza kulibeba kombe la FA 2019, 2020, 2020, 2021 akiwa na wekundu wa Msimbazi, na ameweza kubeba ngao ya jamii akiwa na Simba mnamo mwaka 2020. Na kunako Al Ahly pale Miquissone aliweza kumaliza nafasi ya tatu. Al Ahly aliweza kumaliza nafasi ya tatu kunako michuano mikubwa ya mabara ambapo Al Ahly wanaenda kushiriki wakiwa kama mabingwa kutokea barani Afrika. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu ana mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo Simba wameamua kumrejesha ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakiamini atakwenda kuongeza kitu kunako kikosi hicho. Kama ni mdau wa Simba, taarifa za Miquissone kurejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi wewe umezipokea vipi? Kama unampenda Miquissone, like video hii kisha subscribe kama bado hujasubscribe. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.